Baki basi ni kutoboa pua tu. Ni kitu gani kinachokufanya kuwa hivyo? Sasa sikia nikwambie. Kuanzia hivi sasa ninapozungumza, naomba ukafute hizo tatuu zako na hizo nywele unyoe. Kama sivyo utamtafuta mamako.
Tafsiri yako mimi ni mchafu, si ndio?
Wewe ni mtoto wa kiume. Haufai kufanya hayo unayoyafanya.
Ni heri uchafu usio na faida kuliko usafi wenye hasara.
Ali, sasa naona unanipanda kichwani.
Wauni 9 mstari wa 6 unasema, ni heri watoto wafao katika haki na mama zao kuliko wamama waishio na chuki juu ya watoto wao na baba zao.
Mi naenda shule.
Yaani mimi nimejidamka kupikia viazi asubuhi unywe chai uende shule. Afoti dada mimi naenda shule. Sasa sikiza nikwambie, wewe unajifanyaga unapenda uboba maharage. He, leo umeula wachuya. Sina ratiba ya kupika. Hivi chai mama. Hivi hivi mchana mama. Hivi hivi usiku mama. Upo nyonyo. Nikuingia akilini. We nenda, utavikuta.
Love, jitahidi kuwahi kutoka shule. Mimi nataka nitoke. Kazi za hapa nyumbani. Si unajua tena dada yako. Sawa?
Haya mama.
Aya, fanya hivyo.
Loveness, subiri.
Alafu Loveness, hivi mbona dada yako ana roho mbaya kiasi?
Abe. Kwani wewe ndo unamjua leo? Kwani kakufanyaje?
Kuna siku nilikuwa natoka shule, mama na kaka sikuwakuta. Nikajaribu kumwomba maji ya kunywa, akawa mkali. Pia nikajaribu kumuuliza kwamba mama na kaka wameenda wapi, akawa mkali tena. Unaona?
Unajua nini? Inabidi tu mzoe dada yangu. Yaani yeye ndivyo alivyo. Hata mi huwa anakuwa mkali muda mwingine bila hata sababu. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, wewe mzoee tu. Sawa?
Yule hazoeleki kabisa. Wanavyoona.
Ah, unajua nini bro? Si nimepita pita katika chocho fulani hivi. Si kuna muhuni kajichanganya dogo fulani hivi yanki yanki. Nikapita nako hapo kabaiko hapo hapo, au sio? Afu ile na umakona tu. Nikakutana na manzi mmoja hivi. Ah, amezubazuba nikapita na kakijenge haka hapa. Kwa hiyo bro tunafanyaje sasa?
Shike uishi nayo hiyo. Afu utajua beko nafanya nini.
Okay poa.
Vipi? Mbona vikozi vingi kama kuku wa mdomo?
Amna. Naona unaimba imba, nifundishe na mimi kuimba basi.
Oh. Unapenda sio?
Eh.
Keti hapo. Mziki una vitu vingi sana na sio rahisi kuuelewa mapema.
Kidogo kidogo tu wewe nifundishe nitaelewa.
Labda nikuchanie kidogo, alafu ndo tutaendelea kujifunza.
Sawa.
Come on na was baby, mbona unikisi? Si unajua mimi ni wako, wengine wasikupe wasi. Sura nyembamba kichwani umesuka rasi, umbo lako la kimisi mwenzako ranipa wasi.
Uko nambie mtani wamekubali au bado hauamini kwamba mapenzi ni mali? Niwe na nyumba, gari za kifahari, niwe na chenji pamba, mikwanje sipite mbali. Niame home Mwanza, nishi Kigali, niwe na nyota kali, nishi kama mitajiri. Wabaya wetu wakituona na wanune, watasubutu nini wakati sindo wanene? Subiri kwanza usiondoke nikumbate, wadate wakituona wakati unanipa mate. Soma kwa hili game weni so, yani tuwe pamoja leo mpaka majogo. Njoma kwa hili game ngoma draw, yani tuwe pamoja leo mpaka ndondogo.
Ah.
Hapo vipi, tuendelee ama
Hapo sawa, tuendelee.
tuendelee? Kabisa pesa you girl today nakuita queen, acha wachonge wabane kwetu atafanya nini? Yako mapenzi mama blankati shayatunza, na vyo kupenda maqueen sitokutupa. Hayo macho yako, hizo lips zako, moyo wangu mbio mbio na mapigo ya, basi nifanye niwe wako, fungua moyo wako. Ah, imetosha.
Ah, nifundishe na mimi hapo pa kuimba. Niimbie.
Kama nilivyokuambia, kuimba sio rahisi, na hii mistari nimeiandika leo, hivyo taratibu utaelewa, lakini pia usiku ushaingia, we mtoto wa kike natakiwa uwe ndani. Mtoka hapo,
Sasa kwani nimefanya makosa?
nenda ndani bwana,
Ah.
ondoka.
Ubabe tu. Ah.
Mtoto wa kike unakataa tu na wanaume, utakukaanga makofi. Allah.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi, yote ni wewe mpaka nakula bangi, wewe ni mama ama jambazi.